Hapa kuna watu. Wako hapa. Ya tatu. Nani ndiye wapi? Ya tatu. Tatu.
Oh. Ni aneano Mukongo. Hey. Kuchoka.
Wewe sema tena.
Ah!
Najua, unisamee. Mimi najua uko mkubwa. Tena wewe utakuwa rais kwa uchaguzi wewe.
Sasa wewe kacheza mimi.
Hapana, uniache, acha nikwambie.
Haya, iko wapi?
Iko chini ya kabati ya Hey.
Shuka tena.
Oh, hey, oh.
Ara.
Mungu nisikie. Mungu nisikie. Mungu nisikie, siwezi kuiona.
Wewe ukitingiza ndavunja kichwa.
Hapana, sitatingizika.
Funga kinywa. Nafunga kabisa. Ai. Oh. Nishikie hii. Nimetajirika. Pesa, hela hizi. Nasema leta hapa. Leta hapa wewe. Ukitingiza tavunja kichwa chako wewe.
Ndio. Angalia hapo. Angalia hapo. Pesa zote zinakwenda. Nakufa. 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 Mko wapi wale nakufa? Pesa zote zinakwenda. Milioni zinaenda. Afadhali nife. Nife tu. Mimi nife. Nakufa.
Uli, simama hapo. Wewe unaenda wapi? Nenda tu hapo chini. Ah. Hiyo ni nini?
Ni begi tu hiyo.
Tuone. Na kitu gani kwa humo ndani humo?
Hamna kitu. Hii. Hamna kitu.
Wewe lelete hapa.
Chukua.
Hiyo chini. Hapo
Tani Oh,
unatembea mjinga wewe, pafu unatembea na nakwambia kapita hapa utaona wewe.
Samee, samee. Nakufa.
Pole pole. Ila shinda siasa hiyo. Tamu nzuri. Akashinda mambo yote hiyo.
Haya, sasa unaweza kuongea. Bado kingali nafikiri.
Ndio sema.
Ndio. Haya, ukitoa jina ya ule mhalifu utakuwa huru. Huku njuku anaongea. Tizama. Sawa.
Sasa unamaanisha?
Nini ambaye namaanisha hiyo? Wewe kunaongea na mwana wewe, unajua jina lake? Yaani nyinyi walimu kunaongea mimi? Oh. Vipi tutaongea wewe? Sisi tuko tunamu. Wewe una kichaa?
Hapana?
Haya. Naona group ina cooperate na Brace. No. Sikia. Tumemaliza na kuamua. Sasa jina lake ni nani? Jina lake ni Ndio, Jabu.
Jongo.
Jabu, Jabugo. Jabu Precious. Wow. Nimeona kwa kweli ni habari nzuri sana hii.
Hiyo ni sawa.
Oh, nikakojoe kwanza. Sasa naweza nikatokea wapi? Huko au nikapita upande. Wewe hapana sumbua akili yangu. Wacha nitokee upande nikojoe. Haiwezekani. Kwa nini? Funga kinywa.
Ninyi wote wawili ni wauaji. Ninyi wawili wauaji. Oh, inasemekana kwamba polisi ni rafiki yetu. Kwa nini kutushitaki namna hii? Wao wanasema ya kwamba sisi ni wauaji. Wala jinsi wauaji gisi wanafanana. Sisi tulikuwa tukipumzika, haiko hivyo.
Tulikuwa tunaandika mambo ya project.
Nyamazeni na mnisikilize. Mtanipeleka kwa ule Jomburu. Miguu yangu iko noma, mimi hapana kwenda huko. Mimi sitakwenda huko.
Mtanipeleka huko ndio mimi nasema.
Tunasema sisi hapana kwenda. Nenda mwenyewe. Ulipenda sikia Joburu, kwa nini tafuta Joburu?
Lazima.
Haya tutaona.
Hai. Nini kunaona? Paulina.
Joburu na mke wangu ananiua. Oh, tulia, tulia.
Oh, kamata, mkamata.
Oh. Ha? Officer.
Nini katendeka? Kitu gani kabisa hapo?
Nilitokewa na kijana mmoja hivi. Aliweza kunitokea na akajifunga sura pamoja na silaha.
Akachukua milioni 1.5. 1.5. Milioni na nusu Unaweza nieleza iko vipi?
Ndio.
Ndiyo, naweza. Yuko mfupi sana hivi, ni mfupi kabisa. Yule ni mfupi kabisa. Yaani akanitokea paka na silaha.
Nilikuwa nishafanya kazi nzuri.
Mfupi kabisa hata ukimwona hivi, ni mfupi, haiko hata mrefu.
Kila kitu wananinyang'anya. Nafanya nini? Kutope.
Ndio huyo. Wewe kuja kuja haraka. Wewe kamata yeye. Yeah! Ndio wewe alivaa. We mwizi. Kuya mwizi. Kamata mwizi. Kamata yeye.
Na waine. Na waine. Na waine. Ah.
Beba. Sikia.
Beba.
Nimeona mambo naona huyo mtu. Je, ukiona hiyo ndoto? Oh, hai. Mie.
Ndoto?
Ndio. Ndio. Nijaribu kuambia polisi na wenye kuzika. Na inasemekana utakwenda kwa nyumba ya Jobu. Chai.
Na sasa walipo nani?
Oh, subiri, subiri, subiri. Wacha kwanza nimalize. Unaona? Wakati ambapo tulikuwa tukifanya mambo, yani wa polisi wako kwa Jobu. Alafu tulikuwa tena wengine wa polisi wawili. Wakakimbiza Jona. Wakamfuata Jona na mara moja kwanza kumshika pap. Nguvu zetu zikachangwa zote pamoja. Sasa kila mtu sasa mimi kwa polisi, mimi kwa nyumba ya Jobu.
Na ulipokimbizwa ukakimbia hadi kwa Polena na silaha ya Njombu.
Hey. Umenishangaza. Umeota ndoto kama ya kwangu.
Uliniambukiza.
Hai. Hai. Vipi tunaweza kuota ndoto sawa sawa?
Mimi siote na sikuota, niko macho. Wala kusubiri urudishe mahali kwenye uliitoa. Na baada ya hapo ndio utajua jinsi ya kurudia.
Haya Bwana Malaki, kama unajisikia sasa nafuu, tunaweza kwenda sasa kwa kituo cha polisi.
Bwana Malaki. Bwana Malaki. Bwana Malaki. Wacha niite daktari. Daktari?
Songa songa twende.
Sergeant, stop. Chukua wakora wote hao wahalifu wote watie pamoja huko.
Kamanda, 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 subiri. Mimi nakubali. Nakubali yote hiyo hii ambayo iliyotokea. Lakini jambo liko hapo. Yaani mambo iko hapo. Yaani hapana kunifunga mimi pamoja na hawa na hawa waje hao. Hawezi kunifunga, yaani kuniweka pamoja na huyu Yuda Iskarioti. Hapana tafadhali.
Tizama, ni sawa sana mimi hapa. Mimi hapa. Siwezi. Singeweza, siwezi kuweza, haitawezekana, haingewezekana,
haiwezekani kuniweka pamoja na hawa wauaji.
Bila hivyo sisi sote tutakufa. Nimesikia.
Sisi watoto hatuwezi kufanya mambo kama haya. Unaona huyu jamaa huyu ni mdogo kama mimi. Huyu.
Ninyi wakati ambao mlifanya vitendo hivi vya uhalifu pamoja na hao watu, hamkujua kama ninyi mna miaka kidogo sana? Kama rafiki yako hapa, ye kaiba pesa za watu milioni 1.5, ye hakujua kama ana miaka midogo.
Haiko rafiki yangu.
Funga kinywa. Mkubwa, mimi wananionea, mimi wananionea.
Funga. Funga kinywa chako.
Ta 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 ta.
Chochote chochote. Yaani mimi ndiye yaani niwatuma.
Funga kinywa bwana Malaki. We uko hapa hauna neno la kuzungumza. Ilianza vipi kuiba mali za watu? Na watu hawa walikuwa ni wageni. Kwanza wewe ndio katajwa wewe.
Hiyo kweli mimi na hapa Mungu kabisa, mimi sikukuwa hata karibu na mambo hiyo.
Sisi tulienda huko Shimin na kutoka huko Shimin tukaenda huko kwenda kusaini. Baada ya Sham tukaenda huko Shem. Alafu hapo Sikia. Sawa. Kwa oda ya awali ninyi wote wawili mtafungiwa pamoja hapo.
Hey!
Na mtatumiwa kifungo kenu kama vile wauaji na wakaidi hapo kwa governor. Haya.
Kama natusamee, tusamee.
Pita mbele, pita kama.
Niache, nisamehe.
Pita, pita hapo wewe. Unajifanya mtoto kumbe mwizi.
Wewe.
Angalia niko mtoto.
Kwenda huko.
Mniache mimi niko mtoto. Hey, mniache. Tizama kwanza ile nayo hiyo.
Angalia tu bei tuone nini ya nzuri ni wapi.
Viti hapa.
Kuna viti hapa nini ya. Unaona?
Tizama hapa ni ngapi?
Mapanga boy kwa hapa.
Oh, na kuna CD, DVD yoyote ni iko huko.
Inatumika vizuri. Nzuri.
Tafadhali DVD
Bei ngapi?
Ni nero 1000.
Kwa nini bei inapita kali?
Ichukue ni 1000 tu.
Chukua naira 800.
Ndio. Ndio, kwa visi ni bei nafuu. Sasa hii kitu hapa iko wapi? Oh, hapana, iko hapa hivi. Iko. Kama hii mnaona hapa hivi ni naira 5,000. 5,000 za naira. Ndio.
Hii unaweka bei gani?
Ni 5,000, 5,000.
Hapana. 300,000 naira.
Hapana, ongeza kitu fulani.
300,000.
Ongeza kitu fulani, ongeza tutaelewana.
Naona 300,000 nenea.
Ni nzuri tena ngumu eh.
Siwezi nikaongeza, sina pesa, ndio yote hiyo.
3,500. 3,500. Haya, sawa sawa. Vitu viko hapa vya bei nafuu. 3 na 5 za naira 1,000.
Nini?
Leteni hera, hera, hera.
Uko unauza vitu vya nani? Kwa nini? Kuna nini?
Wewe unataka nini tena? Niko nauza vitu vyako. Kuweza kupata milioni 1.25 za naira ambayo ya yule muuaji ambayo kaita. Hapana mimi. Si ndio? Basi mimi nadanganya. Nimetuma mtu kupata habari kamili. Na mimi naamua hii leo uko kwa nyumba yangu leo leo leo.
Mume wangu unafanya utani.
Mimi nacheza.
Ndio.
Baada ya kupoteza milioni 1.5 za naira. Haya, unadhani ni utani? Acha nikwambie mwanamke, hebu tizama huko kando. Unaona watu wangu hapo? Mimi nimewaita ya kwamba ninyi wote pate kuwashika na wewe na jamaa yako yote. Yaani mnaingia kwa deni lazima muilipe, lazima itaonekana.
Siogopi, siogopi. Angalala kuna nini?
Tizama, hakuna jambo la kusubiri subiri hapa. Ni maana moja na kunyanyua ili njia kwangu hapa.
Subiri kwanza.
Acha, kamata hapa twende.
Hawatachukua. Utaona hawatatoka, hawatachukua.
Wewe funga hii ya kwangu milioni 1.5 nafikiri ni mzao wewe.
Hawataacha tena.
Che.
Hii ni jambo ngumu. Hii ni jambo ngumu eh. Umasikini ni mbaya. Umasikini ni mbaya tena inaweza kuingiza mtu kwenye shida.
Hii ni mama yake ya laana. Mama yake ya laana. Hey. Baba, mimi silali. Kuna vitu ambavyo vinaniumauma hapa.
Mungu wangu awape malipizi. Mungu wangu awape malipizi mara 10 kabisa mufe. Kweli kabisa. Mimi kani ningekuwa mkubwa na uwezo, ninyi wote ningepata kuwakata shingo.
Baba, niko mtoto yako.
Nani? Azi ni polisi hapa kwa kituo cha polisi. Mungu wangu mimi Malaki. Sikia wewe, mimi nataka nikwambie hivi. Nitakwenda kuona polisi nyingine afu wafuatilie mambo huyu kwa ndani tujue ukweli. Ili wakuadibishe kama mtoto. Yaani jambo ambalo liko hapa nataka ninyi vijana wawili ninyi mpate kupatikana huko kwa nani kwa polisi. Alafu huko mtaadibishwa kama watoto.
Baba, wewe unajua huko bora kuniliko mimi unajua?
Najua. Ninajua mwanangu. Lakini siamini kama uko bora kuniliko. Sijue kama ni kwa ujinga alafu wewe ukaniiga. Hebu tazama uliko leo. Pumbavu.
Aliba, huko paluliba.
Bwana funga kinywa yako.
Jamaa ya wezi.
Nasema funga kinywa yako. Mimi nakwambia funga kinywa. Wacha nikwambie, hapana kuingiza jamaa katika mambo hii, unasikia?
Mimi niko hapa na naweza nikauliza jamaa.
Kwa nini?
Hai,
vipi?
Hiyo unasema tu kwa sababu hawa vijana wawili wanapatikana katika njia hii. Unaona wewe uko hapa kwa sababu umepitia kwa mambo haya. Hata na mimi niko hapa ni sababu hiyo mambo ambayo nimepitia.
Bwana, Mungu atakuadhibu kabisa wewe. Yaani, Mungu wangu, wacha kwanza kupatia ukoma kwa midomo yako.
Hata na wewe kupea ukoma.
Pumbavu.
Tawaka huko.
Mimi sijui kwa nini nakujiokoa mwenyewe.
Sikia wewe. Amka amka amka. Mimi sijui kilichonituma. Na ni yote ni kwa ajili yako wewe. Cha kulaani wewe. Kunilaani, kwa ndanganye tena. Iguse tena.
Balaki. Popote, popote huko. Moto, moto, moto. Ikunguze. Hata radi. Hata radi. Ikunguze katika jina la Yesu. Amen. Krisi, Sikujua ya kwamba naolewa na mume wa bila mafaa. Mume bila mafaa.
Shangazi, shusha moyo, shusha moyo.
Hapana.
Shusha moyo.
Haiwezi kuwa fiti. Nitizame.
Shangazi, lakini
nini?
Nimesikia ya kwamba wewe ndio kwa shida.
Mimi? Unamaanisha nini?
Ndio. Watu wanasema ya kwamba wewe ndio sababu umefanya mume na mtoto yako waibe.
Mi Paulina, mimi ndio nilifanya Malaki awe mwizi.
Siseme hivyo. Sio mimi, ndenye watu wako nasema.
Kwa ajili leo mimi niko na shida kidogo. Kwa sasa watu wanaanza kunisema sema. Auntie, watu walisema usinilaumu. Mimi Paulina, munitizame nateswa. Nateswa. Sikulaumu. Mimi sikulaumu.
Lakini shangazi, kama mimi ningelikuwa wewe kabisa, ningejitahidi niondoe mume wangu na mtoto wangu huko ndani ya jela kwa ajili hauna nafasi ya kwenda. Angalia vile unateseka.
Mimi nateseka?
Ndio.
Oh. Haunani mzuri?
Lakini unapaswa kabaki. Lakini mchumba wangu atarudi karibia.
Uko unasema ya kwamba mimi haunihitaji ndani ya nyumba yako. Naona uko unanifukuza. Kwa ukweli unanifungua macho Paulina. Mimi Paulina.
Shangazi, hapana. Niko tu nakuonyesha kwamba uende. Enda utafute namna gani wewe utoshe mume na kijana wako.
Mimi Paulina.
Kuna kwa mgeni hapo nje.
Atafuta mimi?
Yaani maanisha wewe bwana Malaki.
Mimi? Nani anitafuta?
Mke wako yuko hapa anataka kukuona.
Mimi sina mke.
Ai,
mimi niko mwenyewe.
Yaani unamaanisha sio mke wako?
Afisa, mimi sina mke, mimi niko mwenyewe. Na bado sijawahi hata kuoa.
Afisa, wacha mimi nikamwakilishe ndugu. Uko pumbavu kabisa.
Wewe ni kanawakilisha, wewe una kichaa?
Leo ona kana mke wako huyo?
Nenda ukamwone sasa.
Utakuja kuangalia mgeni au hapana?
Afisa, nilikwambia labda unataka kutubadili milango au tubadili kutuchanga na wengine yaani wauaje.
Bwana Malaki, hapa ni kituo cha polisi. Au unataka kumchanga Patrick kwa listi yako ya ukaidi huo?
Polisi au afisa? Wewe fungua mimi kwanza. Kama hapa nafungua mimi nitaua mtu hapa. Nitaua mtu mmoja hapa.
Bwana Malaki, mke wako anakusubiri.
naam,
Mke wako anakusubiri hapo. Wewe uko vipi?
Funga kinywa.
Sasa naweza kata mke wako mkaa leo hiyo.
Mke ndio nilimpatia naye. Mimi sijakuona. Hebu niambie, kwa nini unapatikana mahali hapa?
Nimekuja kukusaidia.
Kwa kusaidia mimi?
Ndio.
Ha, Mungu wangu. Hey. Ni bora kuwa na mambo na kuweka kwa nani korokoroni kuliko kukukua na mambo na huyu Paulina huyu. Tizama wewe Paulina. Ninakuchukia kama mchanganyiko wa ukimwi, ukoma na kadhalika.
Sikiliza, sio wakati wa kusema ujinga. Nimekuja kuonyesha kwamba wametufukuza ndani ya nyumba yetu. Kwa hiyo wakati wameuza yote yetu.
Unasema nini?
Kwa sasa hatuna nyumba.
Hey! Malaki. Hey!
Kwa hiyo vipi Jona?
Sahau muuaji huyo.
Zambi yake inapita yako.
Hata hivyo Tumaini.
Tumaini?
Ndio.
Unajua niko najaribu wa kukomboe. Na unajua?
Eti nini?
Mbele ule kwenye courts.
Ambayo Pesa.
pesa. Sikiliza. Sikiliza, ndio maana bidi nitizame Jobu.
Mlango wa uhalifu. Sitaki kusikia tena kama jina hiyo Jobun mara nyingine. Unanisikia?
Balake isio wakati ya kulalamika lalamika. Nimekuja kuambia kwamba nahitaji niuze vitu vyako kwa ajili nipate pesa.
Alafu baada ya hiyo nitaachiliwa huru.
Ndio, kwa neema Mwenyezi Mungu. Joma inabidi aseme watu gani walikuwa naiba nao.
Hey, nakupatia ruhusa yote kwenda kauze kila kitu na ufanye jinsi unataka. Tafadhali nenda ukafanye. Tafadhali. Paulina, yaani ndio jinsi wanaenda hivyo.
Hai. Malak. Naamini ninyi wote mnaelewa ya kwamba polisi ni rafiki. Lazima ushukuru mke wako na watu wengine. Yaani kesi hii kama ingefika kwa mahakama makuu mungeweza kufungwa miaka na miaka na kuteswa. Sikilizeni, msikarudi tena hapa kamwe. La, kwa maisha yenu yote.
Sikia, afisa, kama upende na sisi turudi tena hapa, basi funga huyo mpumbavu huyo. Huyu jamaa ndio kafanya mimi kufika mahali pa kifo. Bila hivyo, baada ya kuachana hapa hivi, na sasa kwenye tutakutana njiani. Hiyo ni kwenye kona huo. Hiyo kama ni wapi huo. Hata barabarani kwa nini
Sikia nani bwana ofisa? Yaani wewe baba yako.
Yangu mimi ndio.
Ofisa, kata unatoka tu hapa. Gari itabeba watu wawili. Mmoja anakwenda gerezani, mwingine anakwenda kaburini. Ninasikia. Naelewa mna jukumu la kutambua kitakachowafikia. Naona kuikaa korokoroni ya muhimu. Afisa, usijali, mimi nitakuwa mfanya biashara. Na mimi ndio nitahusika na hazina. Haya, nendeni msifanye tena uhalifu. 1, 2, ofisa. Hawa watu watakuwa na siri kifungo kabisa.
Hako.
Wanapona kabisa.
Kafupi hako ndio kadibu.
Isipokuwa mimi ungekuwa ndani ya jela.
Tunafurahia. Sasa Paulina, tutafanya nini sasa?
Hiyo ni ulizo nzuri.
Okay.
Vipi na duka letu? Ndio, ndio.
Oga.
Nina mpango tayari kuona namna gani ya kuuza vitu na kufanya kila kitu kwa mpango.
Ya wapi enye mimi nimeuza kwa ajili wa wakomboa huko?
Oh, Paulina, uwaambie.
Nimeuza yote kwa ajili wa wakomboe.
Neno lingine.
Wacha niwaeleze hapa mimi nakaa na jinsi mnaniona sasa. Mimi sina nyumba wala sina kazi. Ila mali ninyi mlipo, watu wa maono na wenye kazi.
Papa, ninaona suluhisho kabisa ni kutafuta mahali tunaweza kufanya pesa, ambapo haraka haraka pesa zitakuja.
Mimi naunga mkono. Kwanza inabidi tuende Germany, alafu tutapata pesa na pesa zitakuja.
Sawa, hakuna shida. Naona wote ambao watakashughulika na hiyo kazi ninyi wawili. Ninyi mtakuwa kongoaji wa pesa. Na mimi hiyo itawapendeza. Ndio.
Balake, hii sio utani. Hatuna nyumba, hatuna kwa kuishi.
Mimi sitanie.
Lakini kwa kazi ambayo tunapaswa kufanya vizuri kabisa.
Ndio gani hiyo? Haya sawa, wacha nikueleze.
Endelea.
Unaona ndio tunafanya hivi. Na. Njoo. Unaona hivi ndio tutanani. Itakuwa mzuri. Haya. Nataka niwajulishe ninyi watu ambao mliweza kukuajiriwa.
Mmepata kazi?
Ndio.
Tumegundua mbinu nyingine ya kuweza kufanya haraka sana ili tupate kupata pesa.
Biashara gani? Hiyo biashara nyingine iliongeza ndani ya jela. Kama hambadilike mtaishi ndani ya jela.
Kwa sasa tukwenda kufanya biashara ambayo ni nzuri kabisa.
Biashara nzuri.
Biashara nzuri kweli.
Maafisa husika na mambo ya usakaji.
Kweli kabisa.
Na pesa zote ni sisi ndio tunaangalia. Tutafanyia kazi kwa hiyo. Baada ya hapo pole pole.
Hivyo kabisa bwana.
Sasa we Utashughulikia, utakuwa na gari ya nyuma. Utakuwa na sisi, tumia mkono. Hai, nyuma. Kweli. Ndio na wina.
Acha.
Sawa sawa, oga. Aveshanu. Aveshanu. Aveshanu.
Regeza. Vijana wa kikosi cha IPU. Ho! Leo ni historia kamili ya kuwekwa kwetu. Leo ni mwanzo wa vita yetu, kinyume ya yeyote yule atakayekwenda kando ya shirika letu.
Ndiyo mkubwa.
Ndiyo mkubwa. Afisa Jona.
Sab kiongozi.
Afisa Bendamos.
Abe.
Afisa Jompu.
Naona tutarudi tena korokoroni.
Kwa nini?
Vipi hao vijana wadogo wadogo kama vile Damos na Jona wawe maafisa? Kwa kesi hii mimi nitakuwa meja na kusimamia kila kitu.
Na wakati ambao utasimamia kazi kama vile meja, sasa mimi nitakuwa wapi? Mimi hapana jali kama utakuwa nani. Wewe hautajali mimi nitakuwa nani?
Siwezi kukujali.
Hivi naambia ndio. Nitawakoma ninyi wote.
Hiyo haitawezekana hata kidogo kabisa.
Ajasa! Ya nini?
Ya nini?
Nani?
Wewe una kichaa, kichwa Nini mbaya kwako?
Wewe eh? Eh?
Wewe ni kichaa? Mguu pande. Hey,
ha, hey. IPO.
Hiyo ni kinyume cha sheria.
IPO.
Hiyo haiwezekani.
Unaona kukikwa kwa kona hiyo haiwezekani kabisa hivi. Na wewe fuatilia, inakwenda kutafuta maji huko. Umeandika?
Subiri, subiri niandike. Ehe, ina kichwa nyekundu kwa kichwa. Andika, andika, andika.
Kwa mji hivi. Sawa. Wewe pita wewe na wewe 20 20.
Oh, sielewi mambo hii. Hakuna kitu. Kwa mimi siwezi tena. Hey, nachoka.
Hii ni nini? Wewe unatupa wewe
Hapana jali, mzuri.
Wewe unasema ni mzuri wewe. Wewe unatania, funga. Nasema funga kinywa chako. Ninyi mnasahau ya kwamba ni mimi ndio ambaye nilianzilisha mambo haya. Na ni mimi ndio nakuwa na mamlaka ya kuweza kusema mnachoka au hapana.
Malaika, wacha nikwambie sasa. Wewe unaona kwa kikundi hiki tunaweza kukucharaza.
Kunicharaza mimi? Kunicharaza mimi?
Kweli kabisa. Sisi kwa ine, sisi wote hapa hivi.
IPO.
Sijasababu jibu.
Haujasababu jibu? Yaani nimeona ninyi wote watatu hapa mnakuwa kinyume yangu ninyi.
Toka huko wewe.
Haya tutaona sasa.
We, kuya hapa. Nini unachukua?
We, huko mjinga. Ngapi hiyo kuku?
Ivan Poultry Farm.
Ivan Poultry Farm. Wacha nisome. Inspector Johnny, chunguza kuku ile kama inakuwa na magonjwa. Hii ndiyo kaleta magonjwa hii.
Chukua na nipate kuandika. Nimeona uzito wake ni
angalia vizuri na
rangi. Nimeona imekuwa na rangi nyekundu, manjano na majani kibichi.
Kweli nimeona kuku inakuwa na magonjwa ya kolera.
Kolera kabisa. Na ina macho meusi.
Macho meusi?
Ndio.
Oh, Mungu wangu. Hii kuku imechunguzwa imepatikana na magonjwa ya Ebola. Fanya angalisho Shika mzuri, shika.
hii. Ni hapa ndio kuku zilipo.
Sasa unaweza kwenda.
Njoo hapa.
Kuja, kuja. Nasema kuja hapa. Kuja. Oh, hapa nasikia niko kwambia kuja hapa hapa sikia.
Kimbiza yeye. Jingo. Na huyo bana. Na huyo. Ili njia rahisi ya kupata hela hii kabisa hii.
Tunawapata tu hapo jamaa. Njia kweli ya kupata hela hiyo. Twende twende.
Twende hapo, chinja hapo. Gonga. Gonga mlango hiyo. Fungua milango sasa fika.
Fungua mlango, fungua mlango, nani yuko hapa?
Fungua
Fungua.
Kila mtu agonge, kila mtu agonge.
Vunja takuvunja, vunja.
Piga hata na teke hiyo.
Vunja.
Kitu gani?
Nani yuko hapa?
Ninyi wote mnashakiwa.
Ni wasaidi.
Wewe tusaidie.
Ndiyo.
Hapana. Kwanza sisi tunakuja ndio kuja kukomboa wewe.
Ndio, ndio.
Si wale mnakuja na nyama.
Matusi, matusi. Mnasikia anasema?
Matusi, matusi.
Katutusi.
Mimi si watusi.
Unataka kutuuzia ili upate kupatia sisi magonjwa. Mnaficha vitu vya magonjwa hapa. Halafu mnapenda muuzie watu ili wote wapate kufa hapa.
Samani.
Nini?
Tukusikize nini? Unaenda kwenye choo?
Sisi ni maafisa ambao tunahusika na mambo ya uchunguzi na kuwa na mamlaka ya kuweza kufunga mahali hapa.
Ndio. Tunatuma kuweza kufunga mahali kuna kwa vitu ambavyo vinakuwa na magonjwa ya kuweza kuambukiza yale watu wengine.
Mungu, hapa manyama zangu zote hawagonjwi. Ndio.
Sasa utafanyaje na mwandiko mkubwa kapatikana hapa? Lakini wakati nitakapomaliza kujadiliana na wewe, utaweza kuangalia peji nyingine ya kati. Unanielewa?
Tafadhali muje mchunguze. Mimi siuzishe manyama mbaya.
Yaweza ingia.
Apio, hey, apio, hey.
Attack, shambulia, vunja. Ingia ndani haraka.
Pole pole, pole pole. Kuna namna tuongee.
Kukusaidia.
Ndio.
Kukusaidia.
Ndio.
Oh, hapana, hapana, mwache, acha.
Hapana, hapana, hapana. Napenda nichukue vitu vyote.
Madam. Nimetuliza rafiki yangu na nanikubali. Kile ambalo inahitajika ni kwamba unabidi kutoa pesa naira 10,000.
Ngapi?
Naira 10,000. Na hapo tena tutaweza kuona kuku tuone kama ina magonjwa.
10,000?
Ndio.
Ni mingi. Sitalipa.
Kitu gani unasema?
Ni mingi.
Unasema nini?
Ni mingi.
Apio!
IPO shambulia.
Mwache. Ntalipa, ntalipa.
IPO! Oh, pesa. IPO! Pesa.
Pesa raha sana.
IPO! Pesa. Naona business iko business nzuri eh?
Kweli kabisa. Kwanza hizi mbili pesa kabisa.
Eh?
Nitauza hizi mbili. Kwanza sitauza, naona nitakula nivunje mfupa wako kabisa.
Unataka sema kuku ya mwili nzuri yani hautauza eh?
Inakushangaza? Sikia, angalia kwanza kwa muda kidogo tu tunapata hizi kuku. Sasa kwa siku nzima tunapata ngapi?
Sawa. Yaani kwa wiki moja tutakula kula kuku 6.
Mimi 4 kwa mwezi.
Na mimi 2 kwa mwaka.
Na hizi nyumba za kuku karibu 100 ziwezi na jama sehemu yote hapa hivi.
Hatutakosa pesa. IPO hela. Shh. Fanyeni yange, tazama kisa tutazama hiyo mbaya. Nataka tuchapa hizo pembe zake bwana.
Huyu imesimama kama imetumwa. Fanyeni yangu tupite kando kando. Mimi kunaogopa.
Twende, twende. Simama. Pita. Pita, hapana ogopa, pita. Oh, unaenda wapi jo? Oh, twende. Pita. Unaona kazi yetu hii ni kazi ya kuvutia.
Kweli kabisa.
Nakwambia. Unaona hii kazi inabidi ikomae.
Ehe, raha.
Huyu ni kijana wangu. Eha. Huyu ni mvulana anaitwa Jona. Wacha njia.
Chakula
Pa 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 pa. Poli poli poli.
Poli poli.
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 Wakati anakuja kupiga, huyu ni ajabu huyo. Ondoka. Chakula. Wewe ungejuaje kama mimi singeweza kuleta wazo?
Subiri, subiri.
Nionje kwanza. Oh. Jona, wewe Nawa, nawa,
Msafishe mikono, msafishe.
Acha mimi nawe.
nawa, nawa. Jona hana mzuri.
Na mzuri John. Fanya
Ajabu.
Imemaliza.
Wacha kwanza nionje kwanza.
haraka, nasikia mate
Pa.
Nipatie kwanza nionje.
imenitoka, mate imenivuya.
Hiyo kubwa.
Poli poli. Hapana kumaliza,
Wacha mimi nikule.
Kula pole pole Jona.
hapana kumaliza, hapana kumaliza.
Mimi si nimepona kifua cha kufa.
Pole pole, hapana kumaliza.
Acha nikule.
Tunakula mbio mbio.
Mama ataungua kinywa hiyo.
Mbio mbio.
Hapio kula, hapio shambulia.
Kula. Kula, shambulia. Shambulia kila mfupa, shambulia kila upande wote, kula.
Acha nikamate ile kubwa. Kila upande wote kula.
Roho ya kuku. Nani yuko hapa?
Ni wakina nani wanaishi mahali hapa?
Hapa kuna mtu hapa.
Sawa. Sasa ninyi wote mnafichama? Eh? Hapio.
Shambulia.
Shambulia.
Hapio.
Shambulia.
Shambulia.
Haraka, bomoa.
Nyinyi ni wanani?
Jambu.
Naam.
Anataka kujua kama sisi ni wakina nani? Mwambie.
Hatukuja kwa kubahatisha, tunaona nafasi yako kwenye unachunga kuku kinaganaga, tunaona hapo na pia tunaona na Juna Jujuna Tumeona pia ni mweusi.
Mweusi.
Kitu gani? Kwa ukweli huyu ni pasta wangu na kazi yake ni kuombea vitu vyangu vyote hapa.
Ndio.
Mnaona? Mnaona? Haya ndio mambo ambayo tulikuwa tunaongea kuhusu. Hii ni ya kuzingatia. Wacha niulize. Kama wewe hauna msimamo, unafikiri unaweza kupata utakaso?
Hapana.
La. Na sasa unajua hiyo kitu ambayo unabeba inaweza kaua kuku zote hizi. Wewe hapana jua hivi.
Wewe hujui mafuta ya upako na bibi inaweza kuua hata kuku zenye kuwa kule kule mbali kule. Na kufuatana na mambo yote ambayo tunakutana nayo kwa mkono, kwa hivyo inabidi kulipa faini ya naira 30,000.
30 ya nini?
Elfu za naira.
Hii ni utani.
Kutania. Kutania. Unajua sisi ni wakina nani? Eh?
Eh? Hapios.
Shambulia.
Hapios.
Shambulia.
Hii Petri iko hapa kwa ajili ya magonjwa dunia nzima. Ndio.
Pasta, kwa sasa nifanye namna gani? Sielewi ya kufanya, nionyeshe nifanye nini?
Tulia. Hapana ogopa.
Wewe unasema usiogope?
Hapana ogopa.
Yaani wewe kudanganya mwanamke huyo asiogope? Ah, sawa. Hapio.
Shambulia.
Hapio.
Shambulia.
Shambulia kila kona, kila kitu chote. Ale anza kuvunja kila kitu haraka sana.
Msubiri.
Anzeni kuvunja. Niangalie nini?
Ndawapatia pesa. Msifanye hivi mnataka kufanya.
Tutakuja baada ya mwaka moja.
Nini?
Wacha tuseme tutakuja si baada ya mwaka moja na nusu.
Mwaka moja na nusu, wacha niandike.
Ndio.
Nawaletea pesa.
Je, unaona pesa nitakupatia?
Msinisahau na mimi pia.
Hapana ogopa. Msinisahau nami.
Usiogope, usiogope.
Usiogope.
Tafadhali muende msikurudi tena.
Ni ngapi?
Ni naira 30,000. Mwanamke, kesho utapita kwa ofisi ukamate risiti yako. Na wacha kwanza nikuonye. Jukumu ambalo tulikuwa nalo ni ya kuweza kufunga fence hii. Lakini kwa sababu uko mwanamke, mwanamke wa kustahili. Vijana, hebu twende sehemu nyingine tukachunguze chunguze.
Twende,
Twende.
Pastor barikiwe.
Wewe kwanza, wewe usiko na kuogopa huko.
Ndio. Hizo pesa za kwanza si yeye kazi chungu.
Sasa hiyo pesa ni ngapi? Pesa leta.
Oh, angalau. Hii ingali mwanzo, ingali mwanzo kabisa. Na kwanza kwa naambia nani Malaki ya kwamba kwanza nikamchukua anachukua anakwambia Pauline pap. Alafu na moyo sasa unaona moyo mara kiwangoni na kwa hapo. Alafu inabidi kujaribu kila kitu. Inabidi kujaribu kila kitu, kila kitu.
Nitajaribu.
Jaribu, jaribu. Inabidi kujaribu kila kitu.
Nitajaribu.
Tunatumia kwa ajili ya pesa. Hapa naona ni wewe na wewe, mnakaa ni wawili, mnakaa kwa hapo hapo kila kitu. Ndugu unakuja.
Accent.
Oh, salimu watu.
Jambo.
Aha. Wanawasalimu sasa. Malaki. Hebu njoo kwanza. Leta zile naira 30,000, angalia watu wawili wananikalia hapa hivi unaona.
Uko pumbavu kabisa.
Ai,
kichwa yako haitumiki.
Mimi sikuelewi.
Mimi nikupatia, usikie taibu ya kufunga kinywa chako au unafunga kinywa chako unaniambia mimi wewe ta. Wacha nikwambie, Pesa ambayo mimi ninazo kwa sasa ni naira 40,000. Na sitakupa hata ndururu.
Kichwa chako imeingiwa na kitu fulani. Kama ingekuwa Paulina, yani wewe ungepasha kuwa yani kiongozi wa kampuni hii.
Bado hujakuwa tayari kwa kupewana.
Hivi baadaye tena.
Ndio. Wewe hujamaliza kumshambulia. Yeye anasema kama Pauline eti nini?
Huo ni mzaa na haistahili.
Sikia, sikia, acha nikwambie. Niko na 40,000 za naira na 35 ni yangu pamoja na jamaa yangu. Na naira 5,000 ni ya kijana wangu Pendamus na mtoto wangu Juna.
Mtoto wako?
Ndio.
Wewe na mtoto? Ngoja Paulina na huyo nyani na mwingine anaitwa nani Juna, ndio anaita jamaa ya mtoto yako. Wacha nikuulize swali Bwana Malaki, ndani ya roho yako kwa moyo wako una uhakika kwamba Juna ni mtoto yako? Niambie. Wewe. Kama unajua kama yule mtoto yako, kwa nini unaweza kuchukua mwingine mtoto na kupata mwingine mtoto?
Kama wewe utazaa watoto, siongezi na hao wawili ambao wanakuikalia.
Niko na panga.
Pumbavu.
Niko na panga. Hata hivyo hapana kubakia huko ndani kwa nyumba huko. Unaona gisi pesa inafanyaka mtu anageuka.
Patie pesa. Tupatie pesa.
Pesa zinamgeuza akili. Naamini mnaelewa. Kama wewe huwezi kuja, wewe unaweza kuja. Tuwe pamoja.
Lakini utafutie pesa. Pesa.
Just find something for me.
Hii ni ripoti ya Meja Juma na mambo yote ambayo nimeweza kutumiwa katimilika.
Funga.
Mama, panajali, hiyo inakwambia itakupeleka hadi mahali unapokwenda, lakini jambo liko pale, inabidi kutayarisha hela. Mtu kagusa milioni 1.5 za naira.
Kwa nini nisishangae? Unafata baba yako?
Mama, umekosea. Ungepasha kusema kama wazazi, kama mtoto.
Funga. Sikiliza. Utarudi nyumbani. Baba yako akiniuliza, umuonyeshe kama umeniita kijijini. Na muonyeshe barua.
Lakini kama unajua ni mambo ya haraka haraka, ungepasha kumuelezea kama jinsi unafanya. Uwezo wa akili kuliko kistari nzuri.
Kwa hiyo unanipita na akili.
Mimi hapana sema hivyo.
Kwa hiyo naenda kijijini huko kufanya maneno ya kiasili kwa ajili wa babu walinde jamaa yetu.
Hey.
Na mama yako amulinde. Angalia. Wakati nitarudi hautahitaji visa juu usafiri Ulaya. Utafunga macho na bado utaona unafika Ulaya. Unaona?
Unamaanisha?
Ndio.
Unamaanisha? Hey.
Sio utani. Na kuonyesha ukweli.
Sawa, sawa.
Unajua kufanya kwa sasa. Funga macho.
Sawa.
Anza rudi kinyume. Na hapo uangalie uko nafika Ulaya. Na baada hapo utaona.
Nafunga macho sioni. Safari iwe mimi narudi nyumbani.
Ndio.
Hapana kusahau kunitumia nani, eh?
Usisahau Nigeria kama Yugoslavia.
Hey! Yugoslavia.
Ndio.
Ethiopia. Brazil. Regina. Hey, hey. Ghana, hey, nzuri. Hey, hey. Argentina. Hey, hey. Halafu, hey, Nigeria. Na mimi nitaenda huko. Hey. Oh. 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 Anaenda. Oh.
No. Sikia. Tumemaliza na kuamua. Sasa jina lake ni nani? Jina lake ni Ndio, Jabu.
Jongo.
Jabu, Jabugo. Jabu Precious. Wow. Nimeona kwa kweli ni habari nzuri sana hii.
Hiyo ni sawa.
Nikakojoe kwanza. Sasa naweza nikatokea wapi? Huko au nikapita upande. Wewe hapana sumbua akili yangu. Wacha nitokee upande nikojoe. Haiwezekani. Kwa nini? Funga kinywa. Ninyi watu wawili ni wauaji. Ninyi wawili wauaji. Oh, inasemekana kwamba polisi ni rafiki yetu. Kwa nini kutushitaki namna hii? Wao wanasema ya kwamba sisi ni wauaji. Unaona jinsi wauaji gisi wanafanana. Sisi tulikuwa tukipumzika, haiko hivyo.
Tulikuwa tunaandika mambo ya project.
Nyamazeni na mnisikilize. Mtanipeleka kwa ule Jomburu. Miguu yangu iko noma, mimi hapana kwenda huko. Mimi sitakwenda huko.
Mtanipeleka huko.
Tunasema sisi hapana kwenda. Nenda mwenyewe. Ulipenda sikia Joburu, kwa nini tafuta Joburu?
Lazima.
Haya tutaona.
Hai. Nini kunaona? Paulina.
Joburu na mke wangu ananiua.
Oh, tulia, tulia.
Ah! Officer.
Nini katendeka? Kitu gani kabisa hapo?
Nilitokea na kijana mmoja hivi. Aliweza kunitokea na akajifunga sura pamoja na silaha.
Akachukua milioni 1.5.
1.5.
Milioni na nusu ndio. Unaweza nieleza iko vipi?
Ndio naweza. Yuko mfupi sana hivi, ni mfupi kabisa. Yule ni mfupi kabisa. Yaani akanitokea Kabisa mfupi, haiko hata mrefu.
Nilikuwa nishafanya kazi nzuri. Kila kitu Nafanya nini? Kutope. Ndio huyo. Wewe kuja kuja haraka. Kamata hii. Yeah! Ndio wewe Livai. We mwizi. Kuya mwizi. Kamata mwizi. Kamata yeye.
Na waine. Na waine. Na waine. Ah.
Beba. Sikia. Beba. Nimeona mambo naona huyo mtu. Je, ukiona hiyo ndoto. Oh. Hai. Mie.
Ndoto?
Ndio. Ndio. Nijaribu kuambia polisi na wenye kuzika. Na inasemekana utakwenda kwa nyumba ya Jobu. Chai.
Na sasa walipo nani?
Oh, Subiri. Wacha kwanza nimalize. Unaona? Wakati ambapo tulikuwa tukifanya mambo, yani wa polisi wako kwa Jobu. Alafu tulikuwa tena wengine wa polisi wawili. Wakakimbiza Jona. Wakamfuata Jona na mara moja kwanza kumshika pap. Nguvu zetu zikachangwa zote pamoja. Sasa kila mtu sasa mimi kwa polisi, mimi kwa nyumba ya Jobu.
Na ulipokimbizwa ukakimbia hadi kwa Polena na silaha ya Njombu.
Hey. Umenishangaza. Umeota ndoto kama ya kwangu.
Uliniambukiza.
Hai. Hai. Vipi tunaweza kuota ndoto sawa sawa?
Mimi siote na sikuota, niko macho. Wala kusubiri urudishe mahali kwenye uliitoa. Na baada ya hapo ndio utajua jinsi ya kurudia. Haya Bwana Malaki, kama unajisikia sasa nafuu, tunaweza kuona sasa kwa kituo cha polisi. Bwana Malaki. Bwana Malaki. Bwana Malaki. Wacha niite daktari. Daktari?
Songa songa twende.
Sergeant, stop. Chukua wakora wote hao wahalifu wote watie pamoja huko.
Kamanda, subiri. Mimi nakubali. Nakubali yote hiyo ambayo iliyotokea. Lakini jambo liko hapo. Yaani mambo iko hapo. Yaani hapana kunifunga mimi pamoja na hawa na hawa waje hao. Hawezi kunifunga, yaani kuniweka pamoja na huyu Yuda Iskarioti. Hapana tafadhali.
Tizama ni sawa sana mimi hapa. Mimi hapa siwezi. Singeweza, siwezi kuweza, haitawezekana, haingewezekana, haiwezekani kuniweka pamoja na hawa wauaji. Bila hivyo sisi sote tutakufa. Nimesikia.
Sisi watoto hatuwezi kufanya mambo kama haya. Unaona huyu jamaa huyu ni mdogo kama mimi. Huyu. Ninyi wakati ambao mlifanya vitendo hivi vya uhalifu pamoja na hao watu, hamkujua kama ninyi mna miaka kidogo sana? Kama rafiki yako hapa, ye kaiba pesa za watu milioni 1.5, ye hakujua kama ana miaka midogo. Haiko rafiki yangu, funga kinywa. Mkubwa, mimi wananionea, mimi wananionea.
Funga. Funga kinywa chako.
Ta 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 ta.
Chochote. Yaani mimi ndio yaani niwatuma.
Funga kinywa bwana Malaki. We uko hapa hauna neno la kuzungumza. Ilianza vipi kuiba mali za watu? Na watu hawa walikuwa ni wageni. Kwanza wewe ndio katajwa. Hiyo kweli mimi na hapa Mungu kabisa, mimi sikukuwa hata karibu na mambo hii. Sisi tulienda huko Shimin na kutoka huko Shimin tukaenda huko kwenda kusaini. Baada ya Sham tukaenda huko Shem. Alafu hapo Sikia. Sawa. Kwa oda ya awali ninyi wote wawili mtafungiwa pamoja hapo.
Hey!
Na mtatumiwa kifungo kenu kama vile wauaji na wakaidi hapo kwa governor.
Kama natusamehe, tusamehe.
Pita mbele, pita kama.
Niache, nisamehe, nisamehe.
Fanya mtoto Nakufa.
Angalia niko mtoto.
Kwenda huko.
Mniache mimi niko mtoto. Hey, mniache.
Tizama kwanza ile nayo hiyo.
Angalia tu bei tuone nini ya nzuri ni wapi.
Viti hapa.
Kuna viti hapa nini ya. Unaona?
Tizama hapa ni ngapi?
Mapanga boy kwa hapa. Oh, na kuna CD, DVD yoyote ni iko huko huko.
Inatumika vizuri. Nzuri.
Tafadhali DVD ni naira 1000.
Bei ngapi? Kwa nini bei inapita kali?
Ichukue ni 1000 tu.
Chukua naira 800.
Ndio. Ndio, kwa visi ni bei nafuu. Sasa hii kitu hapa iko wapi? Oh, hapana, iko hapa hivi, iko. Kama hii mnaona hapa hivi ni naira 5,000. 5,000 za naira. Ndio.
Hii unaweka bei gani?
Ni 5,000, 5,000.
Hapana. 300,000 naira.
Hapana, ongeza kitu fulani.
300,000.
Ongeza kitu fulani, ongeza tutaelewana.
Naona 300,000 inenea.
Ni nzuri, tena ngumu eh.
Siwezi nikaongeza, sina pesa, ndio yote hiyo.
3,500. 3,500. Haya, sawa sawa. Vitu viko hapa vya bei nafuu, 3 na 5 za naira 1,000.
Nini?
Hera.
Uko unauza vitu vya nani? Kwa nini? Kuna nini?
Wewe unataka nini tena? Niko nauza vitu vyako. Kuweza kupata milioni 1.25 za naira ambayo ya yule muuaji ambayo kaita. Hapana mimi. Si ndio? Basi mimi nadanganya. Nimetuma mtu kupata habari kamili. Na mimi naamua hii leo uko kwa nyumba yangu leo leo leo.
Mume wangu unafanya utani.
Mimi nacheza?
Ndio.
Baada ya kupoteza milioni 1.5 za naira. Haya, unadhani ni utani? Acha nikwambie wewe mwanamke, hebu tizama huko kando. Unaona watu wangu hapo? Mimi nimewaita ya kwamba ninyi wote pate kuwashika na wewe na jamaa yako yote. Yaani mnaingia kwa deni, lazima muilipe, lazima itaonekana.
Siogopi, siogopi.
Agalala, kuna nini?
Tizama, Hakuna jambo la kusubiri subiri hapa. Ni maana moja la kunyanyua ili njia kwangu hapa.
Subiri kwanza.
Acha, kamata hapa twende.
Hawatachukua. Utaona hawata toka, ondoka.
Wewe funga hii ya kwangu milioni
Haya, chukua,
Hawatachukua.
1.5 nafikiri
chukua, chukua, peleka
Hawataacha
ni mzao wewe.
huko.
tena.
Che. Hii ni jambo ngumu. Hii ni jambo ngumu wewe.
Umasikini ni mbaya. Umasikini ni mbaya tena inaweza kuingiza mtu kwenye shida.
Hii ni mama yake ya laana.
Hapa kuna watu. Wako hapa. Ya tatu. Nani ndiye wapi? Ya tatu. Tatu.
Oh. Ni aneano Mukongo. Hey. Kuchoka.
Wewe sema tena. Najua. Unisamee. Unisamee. Mimi najua uko mkubwa. Tena wewe utakuwa rais kwa uchaguzi wewe.
Sasa wewe kacheza mimi.
Uniache, acha nikwambie.
Haya, iko wapi?
Iko chini ya kabati.
Shuka tena.
Mungu nisikie. Mungu nisikie. Mungu nisikie, siwezi kuiona.
Wewe ukitingizika nitavunja kichwa.
Hapana, sitatingizika. Sitatingizika.
Funga kinywa. Nafunga kabisa. Ai. Nishikie hii. Nimetajirika. Pesa, hela hizi. Nasema leta hapa. Leta hapa wewe. Ukitingizika nitavunja kichwa chako wewe.
Ndio. Angalia hapo. Angalia hapo. Pesa zote zinakwenda. Nakufa. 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 Mko wapi wale nakufa? Pesa zote zinakwenda. Milioni zinaenda. Afadhali nife. Nife tu. Mimi nife. Nakufa.
Woli, simama hapo. Wewe unaenda wapi? Nenda tu hapo chini. Hiyo ni nini?
Ni begi tu hiyo.
Tuone. Na kitu gani kwa humo ndani humo?
Hamna kitu. Hii. Hamna kitu.
Wewe lelete hapa.
Chukua.
Hiyo chini. Hapo
Samehe.
Pole pole. Ila ishinda siasa hiyo. Tamu nzuri. Akashinda mambo yote hiyo.
Haya, sasa unaweza kuongea. Bado kingali nafikiri.
Ndio sema. Ndio.
Haya, ukitoa jina ya ule mhalifu utakuwa huru. Huku njuku anaongea.
Tazama.
Sawa.
Sasa unamaanisha?
Nini ambaye namaanisha hiyo? Wewe unaongea na mwana wewe, unajua jina lake? Yaani nyinyi walimu mnaongea mimi? Oh. Vipi tutaongea wewe? Sisi hatuko tunamu. Wewe una kichaa?
Hapana.
Haya. Naona group ina cooperate na Brace. Mama yake alaana. Hey. Baba, mimi silali. Kuna vitu ambavyo vinaniumauma hapa.
Mungu wangu awape malipizi. Mungu wangu awape malipizi mara 10 kabisa mufe. Kweli kabisa. Mimi kani ningekuwa mkubwa na uwezo, ninyi wote ningepata kuwakata shingo.
Baba, niko mtoto yako.
Nani? Azi ni polisi hapa kwa kituo cha polisi. Mungu wangu mimi malaki. Sikia wewe, mimi nataka nikwambie hivi. Nitakwenda kuona polisi nyingine afu afuatilie mambo huyu kwa ndani tujue ukweli. Ili wakuadibishe kama mtoto. Yaani jambo ambalo liko hapa nataka ninyi vijana wawili ninyi mpate kupatikana huko kwa nani kwa polisi. Alafu huko mtaadibishwa kama watoto.
Baba, Wewe unajua hauko bora kuniliko mimi, unajua?
Najua. Ninajua mwanangu. Lakini siamini kama uko bora kuniliko. Sijue kama ni kwa ujinga alafu wewe ukaniiga. Hebu tazama uliko leo. Pumbavu.
Aliba, huko paluliba.
Bwana, funga kinywa yako.
Jamaa ya wezi.
Nasema funga kinywa yako. Mimi nakwambia funga kinywa. Wacha nikwambie, hapana kuingiza jamaa katika mambo hiyo, unasikia?
Mimi niko hapa na naweza nikauliza jamaa.
Kwa nini?
Hai,
vipi?
Hiyo unasema tu kwa sababu hawa vijana wawili wanapatikana katika njia hii. Unaona wewe uko hapa kwa sababu umepitia kwa mambo haya. Hata na mimi niko hapa ni sababu hiyo mambo ambayo nimepitia.
Bwana, Mungu atakuadhibu kabisa wewe. Yaani, Mungu wangu, wacha kwanza kupatia ukoma kwa midomo yako.
Hata na wewe kupea ukoma.
Pumbavu.
Tawaka huko.
Mimi sijui kwa nini nakujiokoa mwenyewe.
Sikia wewe. Amka amka amka. Mimi sijui kilichonituma. Na ni yote ni kwa ajili yako wewe. Cha kulaani wewe. Kunilaani, kwa ndanganye tena. Niguse tena.
Balaki, popote, popote huko. Moto, moto, moto. Ikunguze. Hata radi, hata radi. Ikunguze katika jina la Yesu.
Amen.
Krisi, sikujua ya kwamba naolewa na mume wa bila mafaa. Mume bila mafaa.
Shangazi, shusha moyo, shusha moyo.
Hapana.
Shusha moyo.
Haiwezi kuwa fiti. Nitizame.
Shangazi, lakini
nini?
Nimesikia ya kwamba wewe ndio kwa shida.
Mimi? Unamaanisha nini?
Ndio. Watu wanasema ya kwamba wewe ndio sababu umefanya mume na mtoto yako waibe.
Mi Paulina, mimi ndio nilifanya Malaki awe mwizi.
Siseme hivyo. Sio mimi, ndenye watu wako nasema.
Kwa ajili leo mimi niko na shida kidogo. Kwa sasa watu wanaanza kunisema sema. Auntie, watu walisema usinilaumu. Mimi Paulina, munitizame nateswa. Nateswa. Sikulaumu. Mimi sikulaumu.
Lakini shangazi, kama mimi ningelikuwa wewe kabisa, ningejitahidi niondoe mume wangu na mtoto wangu huko ndani ya jela kwa ajili hauna nafasi ya kwenda. Angalia vile unateseka.
Mimi nateseka?
Ndio.
Oh. Haunani mzuri?
Lakini unapaswa kabaki. Lakini mchumba wangu atarudi karibia.
Huko unasema ya kwamba mimi haunihitaji ndani ya nyumba yako. Naona uko unanifukuza. Kwa ukweli unanifungua macho Paulina. Mimi Paulina.
Shangazi, hapana. Niko tu nakuonyesha kwamba uende. Enda utafute namna gani wewe utoshe mume na kijana wako.
Mimi Paulina.
Kuna kwa mgeni hapo nje. Ni mimi?
Atafuta mimi?
Yaani maanisha wewe bwana Malaki.
Mimi? Nani anitafuta?
Mke wako yuko hapa anataka kukuona.
Mimi sina mke.
Ai,
mimi niko mwenyewe.
Yaani unamaanisha sio mke wako?
Afisa, mimi sina mke, mimi niko mwenyewe. Na bado sijawahi hata kuoa.
Afisa, wacha mimi nikamwakilishe ndugu. Uko pumbavu kabisa.
Wewe ni kanawakilisha, wewe una kichaa?
Leo ona kana mke wako huyo?
Mimi nikamwone sasa.
Utakuja kuangalia mgeni au hapana?
Afisa, nilikwambia
labda unataka tubadili milango au tubadili kutuchanga na wengine yaani wauaje. Bwana Malaki, hapa ni kituo cha polisi.
Au unataka kumchanga Patrick kwa list yako ya ukaidi huo?
Polisi au afisa? Wewe fungua mimi kwanza. Kama hapa nafungua mimi nitaua mtu hapa. Nitaua mtu mmoja hapa.
Bwana Malaki.
Naam.
Mke wako anakusubiri. Mke wako anakusubiri hapo. Wewe uko vipi?
Funga kinywa.
Sasa naweza kata mke wako mkaa leo hiyo.
Uko pumbavu.
Kwani kama mfuata mke wako?
Mke ndio nilimpatia naye. Mimi sijakuona. Hebu niambie, kwa nini unapatikana mahali hapa?
Nimekuja kukusaidia.
Kwa kusaidia mimi?
Ndio.
Ha, Mungu wangu. Hey! Ni bora kuwa na mambo na kuweka kwa nani korokoroni kuliko kukukua na mambo na huyu Paulina huyu. Tizama wewe Paulina. Ninakuchukia kama mchanganyiko wa ukimwi, ukoma na kadhalika.
Sikiliza, sio wakati wa kusema ujinga. Nimekuja kuonyesha kwamba wametufukuza ndani ya nyumba yetu.
Eh?
Kwa hiyo wakati wameuza yote yetu.
Unasema nini?
Kwa sasa hatuna nyumba.
Hey! Malaki. Hey!
Ah, kwa hiyo vipi Jona?
Sahau muuaji huyo.
Zambi yake inapita yako.
Hata hivyo, Tumaini.
Tumaini?
Ndio.
Unajua niko najaribu wa kukomboe. Na unajua?
Eti nini?
Mbele ule kwenye court.
Ambayo Pesa.
pesa. Sikiliza. Sikiliza, ndio maana bidi nitizame Jobu.
Mlango wa uhalifu. Sitaki kusikia tena kama jina hiyo Jobun mara nyingine. Unanisikia?
Balake sio wakati ya kulalamika lalamika. Nimekuja kuambia kwamba nahitaji niuze vitu vyako kwa ajili nipate pesa.
Alafu baada ya hiyo nitaachiliwa huru.
Ndio, kwa neema Mwenyezi Mungu. Joma inabidi aseme watu gani walikuwa naiba nao.
Hey, nakupatia ruhusa yote kwenda kauze kila kitu na ufanye jinsi unataka. Tafadhali.
Meusi.
Macho meusi?
Ndio.
Oh, Mungu wangu. Hii kuku imechunguza imepatikana na magonjwa ya Ebola. Fanya angalisho Shika mzuri.
hii.
Shika.
Ah, ni hapa ndio kuku zilipo.
Sasa unaweza kwenda.
Njoo hapa. Kuja, kuja. Nasema kuja hapa. Kuja. Oh, hapa nasikia niko kwambia kuja hapa pasi kama.
Jingo. Na huyo bana. Na huyo. Ili njia rahisi kupata hela hiyo.
Ya kupata hela hiyo.
Twende hapo, twende hapo. Gonga, gonga mlango hiyo. Fungua milango sasa fika.
Fungua mlango, fungua mlango, nani yuko hapa?
Kila mtu agonge, kila mtu Piga tena teke.
atakuvunja, vunja.
Kitu gani?
Nani yuko hapa?
Ninyi wote mnashakiwa.
Niwasaidie.
Wewe tusaidie?
Ndiyo.
Hapana. Kwanza sisi tunakuja ndio kuja kukomboa wewe.
Ndio.
Si wale mnakuja na nyama.
Matusi. Matusi. Mnasikia anasema?
Matusi. Matusi.
Mimi si watusi.
Unataka kutuuzia ili upate kupatia sisi magonjwa. Mnaficha vitu vya magonjwa hapa. Alafu mnapenda muuzie watu ili wote wapate kufa hapa.
Samani.
Tukusikize nini? Unaenda kwenye choo? Sisi ni maafisa ambao tunahusika na mambo ya uchunguzi.
Ndio.
Na kuwa na mamlaka ya kuweza kufunga mahali hapa.
Tunatuma kuweza kufunga mahali kuna kwa vitu ambavyo vinakuwa na magonjwa ya kuweza kuambukiza yale watu wengine.
Hapa manyama zangu zote hawagonjwi.
Sasa utafanyaje na mwandiko mkubwa kapatikana hapa? Lakini wakati nitakapomaliza kujadiliana na wewe, utaweza kuangalia peji nyingine ya kati. Unanielewa?
Tafadhali muje mchunguze.
Weza ingia.
Siuzishe manyama mbaya.
Apio! Hey, apio! Hey!
Attack, shambulia, vunja. Ingia ndani haraka.
Pole, pole pole. Kuna namna tuongee.
Kukusaidia. Kukusaidia.
Ndio.
Oh, hapana, hapana, mwache, acha.
Madam, nimetuliza rafiki yangu na ananikubali. Kile ambalo inahitajika ni kwamba unabidi kutoa pesa naira 10,000.
Ngapi?
Naira 10,000. Na hapo tena tutaweza kuona kuku tuone kama ina magonjwa.
10,000?
Ndio.
Ni mingi. Sitalipa.
Kitu gani unasema?
Ni mingi.
Unasema nini?
Ni mingi.
IPO! IPO! Shambulia!
Ntalipa, ntalipa.
IPO! Oh, pesa! IPO! Pesa! IPO! Pesa! Ninaona business iko business nzuri.
Kweli kabisa. Kwanza hizi mbili pesa kabisa.
Eh?
Nitauza hizi mbili. Kwanza sitauza, naona nitakula nivunje mfupa kabisa.
Unataka sema kuku ya mwili nzuri yani hautauza?
Inakushangaza? Sikia, angalia kwanza kwa muda kidogo tu tunapata hizi kuku. Sasa kwa siku nzima tunapata ngapi?
Sawa. Yaani kwa wiki moja tutakula kula kuku 6.
Mimi 4 kwa mwezi.
Na mimi 2 kwa mwaka.
Na hizi nyumba za kuku karibu 100 ziwezi na jamba sehemu yote hapa hivi.
Hatutakosa pesa. IPO hela. Shh. Fanyeni yange, tazama kisa tutazama hiyo. Mbaya, nataka tuchapa hizo pembe zake bwana.
Huyu imesimama kama imetumwa. Fanyeni yangu tupite kando kando. Mimi kunaogopa.
Twende, twende. Simama. Sawa, pita. Pita, hapana ogopa, pita. Oh, unaenda wapi jo? Oh, twende. Pita. Unaona kazi yetu hii ni kazi ya kuvutia.
Kweli kabisa.
Nakwambia. Unaona hii kazi inabidi ikomae. Huyu ni kijana wangu. Eha. Huyu ni mvulana anaitwa Jona. Wacha njia.
Chakula.
Poli poli poli.
Poli poli.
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 Wakati anakuja kupiga, huyu ni ajabu huyo. Ungejuaje? Kama mimi singeweza kuleta wazo. Nionje kwanza.
Subiri, subiri.
Jona, Nawa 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 nawa.
Msafishe mikono, msafishe.
Jona hana
Na mzuri Jona. Fanya haraka, nasikia mate imenitoka, mate imenivuya.
Wacha kwanza nionje. Nipatie kwanza nionje. Hiyo kubwa. Poli poli. Hapana kumaliza, hapana kumaliza, hapana kumaliza.
Pole pole Jona.
Mimi si nimepona pole, hapana kumaliza.
Chakufa. Acha nikule.
Mbio mbio. Mbio mbio.
Apio Apio kula.
Kula.
Shambulia.
Shambulia. Shambulia kila mfupa. Shambulia kila upande wote kula.
Roho ya kuku. Nani yuko hapa?
Ni wakina nani wanaishi mahali hapa?
Hapa kuna mtu hapa.
Sawa. Sasa ninyi wote mnafichama? Eh? Hapio.
Shambulia.
Hapio.
Shambulia.
Haraka bomoa.
Nyinyi ni wanani?
Jambu.
Naam.
Anataka kujua kama sisi ni wakina nani? Mwambie.
Hatukuja kwa kubahatisha, tunaona nafasi yako kwenye unachunga kuku kinaganaga, tunaona hapo na pia tunaona na Juna Jujuna Tumeona pia ni mweusi.
mweusi.
Kitu gani? Kwa ukweli huyu ni pasta wangu na kazi yake ni kuombea vitu vyangu vyote hapa.
Mnaona? Mnaona? Haya ndio mama ambayo tulikuwa tunaongea kuhusu. Hii ni ya kuzingatia. Wache niulize. Kama wewe hauna msimamo, unafikiri unaweza kupata utakaso?
Hapana.
La. Na sasa unajua hiyo kitu ambayo unabeba inaweza kaua kuku zote hizi. Wewe hapana jua.
Wewe hujui mafuta ya upako unabeba inaweza kuua hata kuku zenye kuwa kule kule mbali kule. Na kufuatana na mambo yote ambayo tunakutana nayo kwa mkono, kwa hivyo inabidi kulipa faini ya naira 30,000.
30 ya nini?
Elfu za naira.
Hii ni utani.
Kutania. Kutania. Unajua sisi ni wakina nani? Eh?
Apios, Apios.
Shambulia. Shambulia.
Hii Petri iko hapa kwa ajili ya magonjwa dunia nzima. Ndio.
Pasta, kwa sasa nifanye namna gani? Sielewi ya kufanya, nionyeshe nifanye nini?
Tulia. Hapana ogopa.
Wewe unasema usiogope?
Hapana ogopa.
Yaani wewe kudanganya mwanamke huyu asiogope? Ah, sawa. Apio.
Shambulia.
Apio.
Shambulia.
Shambulia kila kona, kila kitu chote. Hadi anza kuvunja kila kitu haraka sana.
Msubiri.
Anzeni kuvunja. Niangalie nini?
Ndawapatia pesa. Msifanye hivi mnataka kufanya.
Tutakuja baada ya mwaka moja.
Nini?
Wacha tuseme tutakuja si baada ya mwaka moja na nusu.
Mwaka moja na nusu, wacha niandike.
Nawaletea pesa.
Je, unaona pesa nitakupatia?
Msinisahau na mimi pia.
Hapana ogopa.
Msinisahau nami.
Usiogope, usiogope.
Zinene.
Tafadhali mwende.
Nenda ukafanye. Tafadhali. Paulina. Yaani ndio jinsi wanaenda hivyo.
Hai. Malak. Naamini ninyi wote mnaelewa ya kwamba polisi ni rafiki. Lazima ushukuru mke wako na watu wengine. Yaani, kesi hii kama ingefika kwa mahakama makuu, mungeweza kufungwa miaka na miaka na kuteswa. Sikilizeni, msikarudi tena hapa kamwe. La, kwa maisha yenu yote.
Sikia, afisa, kama upende na sisi turudi tena hapa, basi funga huyo mpumbavu huyo. Huyu jamaa ndio kafanya mimi kufika mahali pa kifo. Bila hivyo, baada ya kuachana hapa hivi, na sasa kwenye tutakutana njiani. Hiyo ni kwenye kona huo. Hiyo kama ni wapi huo. Hata barabarani kule ni
Sikia nani bwana ofisa? Yaani wewe baba yako.
Baba yangu mimi ndio.
Ofisa, kata natoka tu hapa. Gari itabeba watu wawili. Mmoja anakwenda gerezani, mwingine anakwenda kaburini. Ninasikia. Naelewa mna jukumu la kutambua kitakachowafikia. Naona kuikaa korokoroni ya muhimu.
Afisa, usijali, mimi nitakuwa mfanya biashara. Na mimi ndio nitahusika na hazina.
Haya, nendeni msifanye tena uhalifu. 1, 2, ofisa. Hawa watu watakuwa na siri kifungo kabisa.
Hako.
Wanapona kabisa.
Kafupi yako ndio kadi.
Isipokuwa mimi ungekuwa ndani ya jela.
Tunafurahia. Sasa Paulina, tutafanya nini sasa?
Hiyo ni ulizo nzuri.
Okay. Vipi na duka letu?
Ndio. Nina mpango tayari kuona namna gani ya kuuza vitu
ya wapi enye mimi nimeuza kwa ajili wa wakomboa huko.
Oh, Paulina, uwaambie.
Nimeuza yote kwa ajili wa wakomboe.
Neno lingine.
Wacha niwaeleze hapa mimi nakaa na jinsi mnaniona sasa. Mimi sina nyumba wala sina kazi. Ila mali ninyi mlipo, watu wa maono na wenye kazi.
Papa, ninaona suluhisho kabisa ni kutafuta mahali tunaweza kufanya pesa, ambapo haraka haraka pesa zitakuja. Mimi naunga mkono. Kwanza inabidi tuende Germany, alafu tutapata pesa na pesa zitakuja.
Sawa, hakuna shida. Naona wote ambao watashughulika na hiyo kazi ninyi wawili. Ninyi mtakuwa kongoaji wa pesa. Na mimi hiyo itawapendeza. Ndio.
Balake isio utanye. Hatuna nyumba, hatuna kuishi.
Lakini kwa kazi ambayo tunapaswa kufanya vizuri kabisa.
Ndio gani hiyo? Haya sawa, wacha nikueleze.
Endelea.
Unaona ndio tunafanya hivi. Na. Njoo. Unaona hivi ndio tutanani. Itakuwa mzuri. Haya. Nataka niwajulishe ninyi watu ambao mliweza kukuajiriwa.
Mmepata kazi?
Ndio.
Tumegundua mbinu nyingine ya kuweza kufanya haraka sana ili tupate kupata pesa.
Biashara gani? Hiyo biashara nyingine iliongeza ndani ya jela. Kama hambadilike mtaishi ndani ya jela.
Kwa sasa tukwenda kufanya biashara ambayo ni nzuri kabisa.
Biashara nzuri kweli.
Maafisa husika na mambo ya usakaji.
Kweli kabisa.
Na pesa zote ni sisi tunaangalia. Tutafanyia kazi kwa hiyo.
Hivyo kabisa.
Baada ya hapo pole pole. Sasa we utashughulikia, utakuwa na gari ya nyuma. Utakuwa na sisi tume mkono.
Nyoma. Kweli. Ndio na wina.
Acha
Sawa sawa, oga. Aveshanu. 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 Regeza. Vijana wa kikosi cha IPU. Ho! Leo ni historia kamili ya kuwekwa kwetu. Leo ni mwanzo wa vita yetu, kinyume ya yeyote yule atakayekwenda kando ya shirika letu.
Ndiyo mkubwa.
Afisa Jora.
Sub kiongozi.
Afisa Bendamos.
Abe.
Afisa Jompu.
Naona tutarudi tena korokoroni.
Kwa nini?
Vipi hao vijana wadogo wadogo kama vile Damos na Jona wawe maafisa? Kwa kesi hii mimi nitakuwa meja na kusimamia kila kitu.
Na wakati ambao utasimamia kazi kama vile meja, sasa mimi nitakuwa wapi? Mimi hapana jali kama utakuwa nani. Wewe hautajali mimi nitakuwa nani?
Siwezi kukujali.
Hivi naambia ndio. Nitawakoma ninyi wote.
Hiyo haitawezekana hata kidogo kabisa.
Ajasa. Ya nini?
Ya nini?
Nani?
Wewe una kichaa, kichwa Nini mbaya kwako?
Eh? Eh?
Wewe ni kichaa? Mguu pande. Hey,
ha, hey. IPO.
Hiyo ni kinyume cha sheria.
IPO.
Hiyo haiwezekani.
Unaona hiyo kuki kwa kona hiyo haiwezekani kabisa hivyo. Na wewe fuatilia, inakwenda kutafuta maji huko. Umeandika?
Na mimi naandika yote.
Niandike.
Ehe, ina kichwa nyekundu kwa kichwa.
Tembea Kwa mji hivi.
Andika, andika, andika.
Sawa. Wewe pita, wewe na wewe 20 20.
Oh, sielewi mambo hii. Hakuna kitu. Kwa mimi siwezi tena. Hey, nachoka.
Hii ni nini? Wewe unatupa wewe
Hapana jali, mzuri.
Wewe unasema ni mzuri wewe. Wewe unatania, funga. Nasema funga kinywa chako. Ninyi mnasahau ya kwamba ni mimi ndio ambaye nilianzilisha mambo haya. Na ni mimi ndio nakuwa na mamlaka ya kuweza kusema mnachoka au hapana.
Malaka, wacha nikwambie sasa. Wewe unaona kwa kikundi hiki tunaweza kukucharaza.
Kunicharaza mimi? Kunicharaza mimi?
Kweli kabisa. Jinsi kuwa ine sisi wote hapa hivi.
IPO.
Sijasabu jibu.
Haujasabu jibu? Yaani nimeona ninyi wote watatu hapa mnakuwa kinyume yangu ninyi.
Ondoka, toka huko wewe.
Haya, tutaona sasa.
We, kuya hapa. Nini unachukua?
We, huko mjinga. Ngapi hiyo kuku?
Ivan Poultry Farm.
Ivan Poultry Farm. Wacha nisome. Inspector Johnny, chunguza kuku ile kama inakuwa na magonjwa. Hii ndio kaleta magonjwa hii.
Chukua na nipate kuandika. Nimeona uzito wake ni
angalia vizuri na
rangi. Nimeona imekuwa na rangi nyekundu, manjano na majani kibichi.
Kweli nimeona kuku inakuwa na magonjwa ya kolera.
Kolera kabisa.
Wangu.
Na ina.